Bado iko shwari na iko shwari sana, ingawa kuna matukio machache yanayojitokeza. Kama nilivyowahi kuzungumza, matukio ambayo sasa yanatusumbua sana ni udhalilishaji, makosa ya kubaka, makosa ya kulawiti, na imekuwa michache ambayo inapata hayo makosa. Lakini na makosa mengine ni haya madawa ya kulevya, lakini na makosa mengine ambayo yanajitokeza tokeza ni hivi viashiria vya ugaidi ambavyo kwa kweli tumejitahidi kuwadhibiti kwa kiasi kikubwa sana. Na niseme tu kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri, lakini jambo kubwa ambalo huwa nawaambia Watanzania na hasa Watanzania wazalendo, ukiona jambo sema jambo. Ukiwa na mtoto ambaye unaona amebadilika tabia, ni vizuri ukajulisha vyombo. Na ukiwa na mtoto mhalifu ambaye baadaye akaleta matatizo kwa Tanzania, ni aibu kwako na kwa familia yako, lakini pia ujue huyo mtoto kesho anaweza akawa ni adui kwako. Kwa jambo kubwa ni kwamba swala la ushirikiano ni swala la msingi. Mhalifu hana baba, hana mama, hana shangazi, hana mjomba. Mhalifu anaweza leo akaiba nje, lakini kesho akaja akakuibia baba yake, akakuibia mama yake. Kwa jambo la kubwa na la msingi hapa, waandishi wa habari, ni kwamba jeshi la polisi linaomba ushirikiano. Wananchi wakiona jambo ambalo sio la kawaida, wakiona kuna kijana ambaye wanaona amekengeuka, watupe taarifa tuweze kushughulika naye. Lakini makosa mengine, nyinyi ni mashahidi, mnaona haya makosa makubwa makubwa ambayo tulizoea kwa kweli yamepungua kiasi kubwa sana. Unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, uvunjaji umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata, tunashirikiana nao sana. Tumeingia kwenye makundi ya WhatsApp. Kwa hiyo kama kunatokea kwenye kata kuna shida, basi tunapeana taarifa na tunashughulika kwa pamoja. Sisi kama jeshi la polisi tunafanya doria siku zote, ziko doria za magari, doria za miguu, doria za pikipiki, lakini tuna vijana wetu wa fiche wa Intel wanajichanganya, kuna timu zetu za upelelezi, timu za operation. Kwa hiyo kimsingi sisi tumejipanga vizuri, lakini kazi yetu haiwezi kwenda vizuri bila kupata taarifa. Sisi hatufanyi kazi kama waganga wa kienyeji, hatubahatishi. Mtu anaweza kutusaidia wale wa Tanzania wazalendo. Mtupe taarifa tuweze kushughulika. Msipotupa taarifa, mwisho wa siku nchi yetu itaingia pabaya. Lakini nilikuwa naangalia kwenye mitandao, nafikiri hao wenye mitandao baadhi yao hawajui maana ya uvunjifu wa amani, hawajui nchi ikiingia kwenye matatizo hali inakuwaje. Wangekuwa wamewahi kutembea wakaenda Sudani, wakaenda Somali, wakaona mazingira yalivyo, wasingeweza kuandika mambo ya uongo kwenye mitandao. We Mtanzania mzaliwa wa Tanzania, tena Mtanzania mzaliwa, una create jambo kwenye mtandao ambacho hata hakina maana, unafanya kwa faida ya nani? Lakini sema yote haya ni kwa sababu ya amani na utulivu iliyopo. Amani na utulivu, ndugu zangu, ikipotea kuirudisha ni tabu sana. Na amani na utulivu ikishapotea, habari ya mwanasiasa mzuri haipo, habari kwamba kuna shehe mzuri haipo, habari ya padri mzuri haipo. Kila mtu anakimbia kwa ajili ya kusave maisha yake. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania na hasa wazalendo kwamba ushirikiano wetu wa pamoja ni jambo la msingi, na wale ambao wanakomalia sana mambo ya mitandao, zungumzeni jambo la ukweli. Mnajaribu kuzungumza jambo la uongo, mwisho wa siku mnatuondoa kwenye mahala ambako ni pazuri, mnatupeleka mahala ambako sipo. Sisi jeshi la polisi hatupo kumwonea mtu, tupo kutenda haki, na ndio maana Amiri Jeshi Mkuu amenipa nafasi. Jambo la msingi kuwatendea haki wa Tanzania, lakini haki pia inakwenda kwa mhalifu. Mhalifu pia lazima nimtendee haki, kwa sababu unapoamua kufanya uhalifu unategemea nini? Sio, kuna taratibu zipo namna ya kushughulika na wewe kama mhalifu. Lakini niseme wewe kama unachukua bunduki unategemea nini? Bunduki tena bunduki ambayo ni bunduki ya kijeshi, unategemea nitakamataje? Hujui askari naye ni binadamu, naye anapenda kusema maisha yake na watoto wake. Wewe ukiwa na bunduki ukiniwahi safi, nikikuwahi safi.
Lakini waombe Watanzania na wazalendo walezi, ukiona mtoto wako ana tatizo ni mhalifu, tupe taarifa, na tujitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wetu hao wahalifu. Ukiwa na mtoto mhalifu, kwako heshima hakuna. Huna sababu ya kuzaa watoto wengi ambao huwezi kuwa manage, huwezi kuwasomesha, wanaingia barabarani, wanakuwa watoto wa mitaani. Umefanya nini? Tafadhali usizae tu. Unazaa mtoto baada ya kusaidia Watanzania, unazaa mtoto wa kuleta baraka kwa Tanzania. Why? Kwa nini ufikie kote huko? Lakini kwa mujibu wa maswali yenu, waandishi wa habari, niseme tu tunakwenda vizuri na nchi yetu itaendelea kuwa shwari. Vyombo vya ulinzi na usalama viko vizuri na Watanzania wazalendo ni wengi kuliko hao wachache ambao wanataka kufanya nchi yetu isiwe na amani na utulivu. Mwili wa Hamza tunawakabidhi ndugu zake kwa sababu tayari sisi tumeshaufanyia kazi. Kama ndugu zake hawajaja kuuchukua, waje wauchukue tu. Lakini siku zikifika muda hawajaja kuchukua, halmashauri itakwenda kuzika. Lakini iseme ndio hayo kwamba hiyo familia kwanza inajisikiaje? Hiyo familia ya Hamza inajisikiaje? Fikiria ungekuwa ndiye babake na Hamza, mamake Hamza, mdogo wake Hamza, ungejisikiaje? Kuzaa kwako umetuletea balaa wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wengine ni hivi viashiria vya ugaidi ambavyo kwa kweli tumejitahidi kuwadhibiti kwa kiasi kikubwa sana, na niseme tu kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri, lakini jambo kubwa ambalo huwa nawaambia Watanzania na hasa Watanzania wazalendo, ukiona jambo sema jambo. Ukiwa na mtoto ambaye unaona amebadilika tabia, ni vizuri ukajulisha vyombo. Na ukiwa na mtoto mhalifu ambaye baadaye akaleta matatizo kwa Tanzania, ni aibu kwako na kwa familia yako, lakini pia ujue huyo mtoto kesho anaweza akawa ni adui kwako. Kwa jambo kubwa ni kwamba swala la ushirikiano ni swala la msingi. Mhalifu hana baba, hana mama, hana shangazi, hana mjomba. Mhalifu anaweza leo akaiba nje, lakini kesho akaja akakuibia baba yake, akakuibia mama yake. Kwa jambo la kubwa na la msingi hapa, waandishi wa habari, ni kwamba jeshi la polisi linaomba ushirikiano. Wananchi wakiona jambo ambalo sio la kawaida, wakiona kuna kijana ambaye wanaona amekengeuka, watupe taarifa tuweze kushughulika naye. Lakini makosa mengine, nyinyi ni mashahidi, mnaona haya makosa makubwa makubwa ambayo tulizoea kwa kweli yamepungua kiasi kubwa sana. Unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, uvunjaji umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Nichukue nafasi kwa kweli kuwapongeza wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata, tunashirikiana nao sana. Tumeingia kwenye makundi ya WhatsApp. Kwa hiyo kama kunatokea kwenye kata kuna shida, basi tunapeana taarifa.